Zanzibar. Zanzibar ni moja kati ya visiwa vilivyopo pembezoni mwa bara la Afrika. Kutokana na uchafuzi wa mazingira kwa utupaji ovyo wa takataka kumepelekea Zanzibar kupoteza haiba yake nzuri iliyokuwepo zamani. Vinyesi vya wanyama ni moja kati ya visababishi vikubwa vya uchafuzi wa mazingira kwa kuzagaa ovyo katika miji ya visiwa hivi. Kutokana na uchafuzi huo uliokithiri, tunaweza kudhibiti hali hiyo kwa kuvikusanya vinyesi hivyo. Maganda ya matunda nayo yamechangia kwa kiasi kikubwa uchafuzi wa mazingira visiwani humo. Hivyo ukusanyaji wa vinyesi vya wanyama na maganda hayo tunaweza kutengenezea gesi kwa matumizi ya kila siku. Vile vile mabaki ya maji hutumika kama mbolea kwa kumwagilia mimea. Hatimaye tunaweza kutumia gesi hii kwa matumizi ya nyumbani.
Asante. Kama ulivyoona, faida ya biogas tunayotumia hapa inatuzalishia mbolea kwa ajili ya matunda hapa, ndizi na miti mbalimbali. Na biogas ni kitu rafiki kwa mazingira ya binadamu. Kwanza maeneo lako linakuwa safi kwa sababu matunda yote maganda yake yanatumika katika tenki hii kwa kuzalishia gesi. Na pia baada ya kuoza gesi ukichanganya na maji, maganda yote ya matunda yakisha kuharibika kuoza, na maana unapata mbolea kurudishia katika miti yako. Na maana mzunguko kwa mzunguko inakuzunguka mwenyewe. Unapata ndizi, ndizi unakula wewe, unazalisha gesi, unapikia jikoni. Kila kitu hapa ni faida kwa kweli. Kwa sababu nawashauri wananchi wote watumie biogas kwa ajili ya maisha yao.
Biogas inatupatia mbolea ambayo inaotesha miti, inayotoa matunda na hewa safi ya oxygen. Pia inatupatia pesa na kupata gesi, hata vile kusafisha miji yetu kuwa safi kutokana na takataka zinazozagaa kwenye mitaa yetu.